Ilikuwa ni usiku. Baada ya muda tulipotembea na kugundua pale ni maeneo ya Ununio, tukawa tunatembea na barabarani hivi. Mimi nilikuwa nimevaa white, kwa mchafu sana, tapakaa damu. Kidogo nadhani naondoka studio akiwa na nguo nzuri. Hasa Moni alikuwa amevaa, aliondoka studio akiwa na viatu. Mimi nilikuwa niko peku, sikuwa na viatu, nilikuwa niko na nguo white. Kwa hiyo nilikuwa na madoa sana ya damu sana kila kipigo. Ikiwa gari ikija ikitumulika na off usiku. Mchana hata sungusungu katika hali hiyo mpaka umfafanulie mimi ni Roma ni kitu kingine. Kwa hiyo ilikuwa ikija gari ikitumulika, sisi watatu tunakimbia kichakani tunajificha, nabaki Moni peke yake. Kwa usalama wetu ikipita tunaendelea, tukatembea. Tulitembea mpaka Kunduchi. Tunachokumbuka tulipofika maeneo ile kwenye kambi ya jeshi tulipopita, ile pale ni Kunduchi pale, Bari Beach sio Kunduchi. Tukaona bodaboda kama sita zimepaki. Tukamwambia Moni, vuka barabara wewe unaonekana kidogo huko vizuri smart. Kaombe bodaboda itupakize mshikaki twende. Tulitembea umbali mrefu na mimi niko peko na malengelenge huko, sababu unaweza kuona hiyo distance ya kutoka Ununio. Wakati nakumbuka Moni anavuka barabara kuifuata bodaboda, ilikuwa kama saa 9 au saa 10. Yuko katikati ya barabara, sisi tukasikia wote redio kwenye bodaboda inasema, natangaza wasanii hao Roma na Moni na watu wawili wenzao wakiwa wametekwa na watu. Moni aliposikia vile na sisi tukashtuka wote. Akasita kwenda kwa bodaboda akarudi. Na tukaona hiyo picha kama wale wamehisi kitu. Tukajikausha yani kama sio, kama haituhusu kwa hofu. Tukazidi kukaza mwendo kutembea tukiomba Mungu kwamba asije akatukuta mtu yoyote kwa sababu hatujui ataichukuliaje na hatujajua huko habari ziko vipi. Kufika mbele tukakutana na bodaboda nyingine. Tukaiforce, nikamwambia nificheni mimi kwa sababu ndo na damu nisionekane. Tulifika tukaomba bwana tupakizeni mshikaki wawili wawili nipeleke Mbezi, mimi nakaa Mbezi pale pale. Wakakubali. Tukapanda kwa bodaboda tukaenda hadi Mbezi. Kituo cha kwanza ilikuwa ni nyumbani, sababu ndo rahisi. Hatuwezi kutoka tukaenda hadi Masaki studio. Tukaenda nyumbani kwangu Mbezi. Tulipofika Mbezi, mimi nagonga mlango, ndani hakuna mtu. Nikazunguka mlango wa nyuma, nikavunja mlango wa nyumbani kwangu. Ingia ndani, familia hamna. Hilo lilikuwa ni pigo jingine kwangu, kwa sababu sikujua familia yangu nayo imeenda wapi. Hiyo ikawa hofu nyingine. Kwa hiyo nilichokifanya nikamwambia tubadilishe nguo. Nikachukua nguo nikawapa wenzangu tutoke katika zile nguo za matatizo yetu, tuvae nguo nyingine. Alafu nikamwambia kama familia haipo, nadhani hapa si salama. Sio pa kuwepo. Ilikuwa inaelekea alfajiri wa saa 10, 11. Ikabidi tutoke tutafute bajaji. Tukiwa katika mavazi salama kidogo ikawa ni nafuu kwetu. Tulipotafuta bajaji tukaomba namba simu ya bajaji kumpigia mtu. Mtu wa kwanza kumpigia ni bosi wetu Junior Makame J Mada. Hakutuamini kama ni sisi kwa sababu ya hicho ambacho alikuwa anakijua kinachoendelea uraiani. Kwa hiyo ikabidi nimpe this is Roma, mimi bro. Moni anaongea naye Moni, wanataja majina ndo brother akaamini. Alivyoamini tukaambia uko wapi ambapo tunaweza tukawa safe, hatujui way forward, go ahead yetu tufanyeje. Akatu direct. Yuko somewhere twende. Wakati tunafika ni mlezi wetu, ni mtu wetu. Wakati tunafika huyu kumbe hutoka mwanzo wa disaster wote alimpigia mlezi wetu wa muziki ambao tunamuita bosi wetu Ruge Mutahaba, mkurugenzi wa Clouds, alikuwa akashampigia. Huyu akashampigia Ruge, nimepigiwa simu amesema ni Roma and he is on the way, anakuja hapa hivi. Kwa hiyo tulipofika hadi eneo tukamkuta boss J Mada Junior Makame akiwepo pamoja na boss Ruge. Waliumia sana, walilia sana na walishtuka sana. Wakatupa time to chill, tutulie kwanza.